It's a TK2 production.
One word.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Alaihi wasallam. Sitakuwa na mengi, ni kwamba tu jana tuliwahusia, lakini na siku ya leo Mwenyezi Mungu akipenda takumbusha kidogo, labda kuelekeza ambao wamefunga pingu za maisha. Jambo la kwanza, ndugu yangu Nasibu, ni kwamba wazee kufahamisha, lazima ufanye ibada katika ndoa yako, na mimi nakunasihi ya kwamba jitahidi sana ulinde ndoa yako, mpende sana mke wako, sheria kwamba ni ibada, kwa sababu kuna watu wanaoa kwa sababu ya matamanifu, lakini sheria kuwa ni ibada na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Jambo la pili, nitapenda nitoe nasaha tena kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokujalia kupata watoto, tazama majina mazuri ambayo utaweza kuwapa. Usitazame kwa sababu babu yangu alikuwa anaitwa Mvuyekure, mpe jina kama hilo, hapana. Kuna majina ambayo inakuwa ni mtihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba majina ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda na kuyafurahia ni Abdullah na Abdurrahman. Kwa hiyo unaweza kumpa mtoto wako jina likawa na maana nzuri, hiyo haikatazwi. Lakini mtoto alikuwa anaitwa mfano Bizabishaka, mwanangu utamwita jina kama hilo? Hapana, katika dini. Dada yangu Fatuma, nasaha kwangu ni hii: mlinde mume wako sana, mwezi. Hii ni bahati ambayo umeipata. Kuna wengi ambao walitamani siku ya leo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuchagua wewe. Kwa ni bahati kubwa sana. Leo utakuwa ni fahari kuitwa mke wa fulani. Hii ni fahari kabisa. Kwa hiyo waone mashangazi huko wakufundishe namna gani ya kuweza kumwenzi Nasibu ili asiwezi kucharuka, ndo anasema.
Na sababu ya mwisho ni kuhusiana na upande wa familia. Ikiwa ni familia kuona Bwana Nasibu, tujitahidi sana, hasa ndoa zinavunjika katika hali ambazo watu hawaelewi. Leo utamwona Fatuma ni kwamba hakuzoea karaha, lakini utakutana na familia, baadhi ya familia haya yanatokea sana, wanakuja ili kuweza kumkomesha ule mama harusi aonekane kama ni mbaya. Inakuacha mume anaweza kuwa ametoka, pakaja familia yake watu takriban 20 hadi 10, wanamwamrisha kwamba wasongee ugali kilo 20, na yeye hakuzoea. Akisonga ile ugali ukiharibika, hao hao wanapeleka maneno ya kwamba ule mwanamke hafai. Haya sio mafunzo ya dini. Tena tunakatazwa kutembeleana ovyo bila taarifa. Kwa hiyo ni mtoto ambaye labda amezoea starehe, kama atasonga ugali kilo 2, alhamdulillah, kuzoea kusonga kilo 20. Kuna watu wanakuja kukomeshana, kumbe na vita pia kama hizo watu wasiache, wanakuja kusababisha ndoa za watu kuweza kuvunjika. Kwa hiyo tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo kama haya yanatokea sana. Jambo lingine langu Fatuma ni kwamba jitahidi sana utapokutana na familia ya Nasibu, aidha Nasibu utapokutana na familia ya Fatu, sio kwamba nimekutana na shangazi yako, hapana. Nimekutana na shangazi, nimekutana na kaka, nimekutana na mjomba. Mkifanya hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kudumu katika ndoa yenu. Na malizia nikisema tena kwamba da Fatuma, hii ni fursa ambayo umeipata, mlinde mume wako. Kuna watu ambao ni mahasidi, kwa hiyo hao inabidi uepukane nao. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwabariki hawa wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuajalia kuweza kupata kizazi ambacho kitakuja kutetea Uislamu na Waislamu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanahu wa Ta'ala kuona tumefika kwenye wakati kama huu na watu walialikwa, yani wameitwa na wameitika. Hii ni furaha moja kwa moja, isipokuwa tu Waislamu tusiende kinyume, hapana, tuende kisheria ya dini jinsi inavyotaka na itakuwa vizuri sana, lakini tu kama tukienda vibaya au tukienda kinyume, basi tumepoteza. Kwa hiyo la ta'ati makhluq bimasiyatillah. Hapana, wewe unataka kufanya jambo la Mwenyezi Mungu ndio hivyo, hapana kuangalia mtu au sasa acha nifanye hivi na ndio utanipenda. Hapana, wewe uwe nganganga kabisa kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khaira al-kalam kalam Allah wa khaira al-huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.